My name is House Bireni and this is my life.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimekuwa nikitamani sana maybe ni fight to my age, baada ya miaka 25 labda nifikie malengo fulani, lakini it's hard. It's hard kwa sababu pia malengo kuyafikia sio jambo la kitoto. Very hard. Kuna time nilikuwa najaribu kuangalia ni kwa nini siyafikii malengo, kwa nini siyafikii malengo. Nikaja gundua ili dhahabu iitwe dhahabu ing'ae, lazima ipitie changamoto nyingi sana sana sana. Jana ilikuwa ni siku ambayo nilipata airtime ya kuweza kukaa personally na kuevaluate vitu na kuangalia what should I do, kwa nini pia nifanye. Nikajikuta this is my life ina sound sana kichwani mwangu. Nikasema yeah, I can do something big on this. Yeah, we can. Kumekuwa kuna maswali mengi sana ambayo yanaulizwa, yanaongelewa sana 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 mitaani. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi? Wema Sepetu amekuwa akitamani pia kuja kujipatia mtoto, awe mama kama mama zetu, pia mama kama wewe pia mwana Hasbiri ambao unaitazama right now. Na nakumbuka kuna time ambayo alikuwa anafikia hatua ya kuposti vitu kwenye akaunti yake ya Instagram. Post nyingi sana ameweka, anatamani kupata mtoto. Na nakumbuka kuna post aliweka akasema oh my ovaries, yani anajuta kwa nini ovaries zake hazina uwezo wa kuhimili vishindo na mikiki mikiki ya kuweza kutunga ujauzito na ikakaa kwa muda mrefu. Unajua, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa na laumu sana. Nikija kuangalia baadhi ya changamoto pia ambazo tunazipitia, like nahitaji nifikie ndoto zangu, nahitaji niwe pale, inakuwa ni ngumu, ngumu sana, ngumu sana. Lakini nikaja kugundua kuna kitabu nilikuwa nasoma last time kinazungumzia swala la kupitishwa kwenye matatizo mengi, kukaa kwenye misukosuko mingi, kwa nini tunashindwa kuyafanikisha malengo yetu mapema, kwa nini pia baadhi ya watu wanakuwa sehemu ya vikwazo kwako. Nikaja kugundua kwamba oh, my life is everything. Baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia hatuna budi kuzipitia ili tuweze kufikia kule. Na nikaja kuamini pia hata kama kuna baadhi ya watu wanapitia changamoto kubwa, basi kuna nyakati ambazo zitakuja na zile changamoto zitapita na malengo yao watafanikisha pia. Miongoni mwa vitu ambavyo nimekuja kugundua pia, kwa nini watu kama Wema Isaac Sepetu amekuwa akipitia changamoto kubwa za kupata mtoto na vitu vingine, nikaja nikagundua au kuna watu wengi pia ambao wamepitia hizo changamoto na sasa hivi wana watoto pia. And you remember pia kwenye vitabu vya dini, I remember last time nilikuwa naangalia movie, nilikutana na movie ambayo inaitwa Abraham. Ilikuwa ni movie kama ya dini, sijaelewa kama wameitengeneza kwenye misingi ya dini ya Kikristo ama misingi ya dini ya Kiislamu, lakini ninachoelewa ni kwamba wamebase kwenye imani zaidi. Kulikuwa kuna mwanamke anaitwa Sara, mwanamke ambaye ameishi na Abraham. Wakati naitazama ile movie, Mwanzoni alikuwa anasimangwa sana na mrembo mwingine ambaye alikuwa tayari na watoto. Yule mrembo alikuwa inafikia hatua anamwongelea vibaya Sara. Maskini ya Mungu, Sara alikuwa ni mrembo pia tena mzuri kuliko hata yule mwingine, lakini hakujaliwa kupata mtoto. Ale ilimchukua muda mrefu mpaka kuja kuwa yule ambaye sasa hivi nahitaji nimwongelee. Wanaambiwa Sara alishindwa kuvumilia zile changamoto ambazo alikuwa anapewa na mwenzake, masimango ambayo alikuwa anapatiwa na mwenzake, ikamchukua muda mrefu sana kuja kuitafuta njia na namna ambavyo anaweza kaja akapata mafanikio. Michakato ya kuja kuyatafuta hayo maisha ime take time sana sana sana, lakini at the end alikuja kufanikiwa na akawa amefanikiwa kumpata mtoto. Ilikuwa ni muda mrefu sana ambao ulikuwa umeenda. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba pia kwa mrembo wangu Wema Isaac Sepetu ambaye amekuwa akilalamika sana mitandaoni, anatamani sana kupata mtoto iwezekanavyo. I believe kuna time ni lazima atakuja kupata mtoto, either maybe kwa kutumia miracle ama pia kwa kutumia waganga ama wataalamu ambao wanafanikishia watu kupata watoto, na tukiachana na njia zile zingine ambazo watu wanapata vitu nje ya pale. Kwa mfano tunafahamu Wema Isaac Sepetu ana uwezo kabisa wa kutunga mimba. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapata watoto wanachukua mayai ya mwanamke na mayai ya mwanaume, then wanaiunganisha pamoja kitaalamu zaidi, yanapandikizwa na at the end wanapata mtoto. Imekuwa ni moja kati ya njia ambazo watu wanazifanya na wanazitumia kuweza kujipatia mtoto. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo anajua anaweza akaitumia na at the end pia akafanikiwa kumpata mtoto. Out of that pia kuna namna ambavyo wanasemaga always miracle happens. Nakumbuka juzi mama Steve Kanumba ambaye alikuwa anazungumza na moja kati ya chombo cha habari Tanzania, anasema kuna maneno ameyasikia Wema Isaac Sepetu akiwa anatamka eti kuna maneno ambayo Steven Kanumba aliyazungumza juu ya Wema Isaac Sepetu, na naamini pia yale maneno yanaweza kageuka ama huenda ikawa ni laana kwake, laana ya kutomwezesha kupata mtoto. By the way, kwa wale ambao wafahamu, Kanumba alikuwa analalamika, anasema umetoa mimba yangu basi hautakuja kupata mtoto na mwanaume mwingine yeyote yule. So Wema yalimkaa na at the end akasema huenda basi ikawa ni kama laana ambayo Kanumba aliitoa na mpaka sasa hivi amekuwa apati mtoto, basi huenda ni laana ambayo alitoa. So mama Kanumba akasema kwamba kama mwanangu alitoa laana, basi tunaweza tukafanya maombi na haya maombi yakatupelekea kule ambapo tunahitaji wewe ufike. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinipa imani ya kwamba huenda Wema Isaac Sepetu once upon a time atakuja naye kupata mtoto, aidha kwa njia ya maombi ama kwa njia ya kitabibu zaidi ama kwa njia nyingine ambayo inaweza kumfanikisha yeye kuweza kufanikiwa na kulifanikisha hilo. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kwamba ninaweza kufanikisha chochote kile ambacho nakihitaji, lakini kwa misingi na utaratibu ambao unatakiwa. Na nikaamini pia ipo siku mnaweza mshangaa Wema Isaac Sepetu anakuja anapata pia mtoto na akapata maradufu ya pale ambapo tulitegemea. Watu wanajua labda mimba moja inapata mtoto mmoja. So Wema Isaac Sepetu anaweza kufikia hatua akapata mpaka mapacha watatu wawili at once. Ni vitu ambavyo vina happen like that way. So karibu ndani ya This Is My Life ambapo tutakuwa tunaenda straight kwenye kitu ambacho kinamhusu mtu and we speak of it. Tunaangalia pia ni namna gani ambavyo we can gather solution, tunaweza tukapata majibu sahihi na at the end tukafika mbali. My name is House Bireni and this is my life.
Nawish sana kuwa na watoto wawili sana. Like if I have a boy and a girl, I would be very happy. No. No. I don't know, it's something that I've wanted muda mrefu and I don't see myself having it. Na niko surrounded na watu, marafiki zangu and everybody who's like close to me, most of them wana watoto and I adore babies, napenda watoto.
Sana. I would like to have one of my own one day. Napenda sana kuitwa mama. But haitokei, so it kills me. It does. No, ilikuwa ni kwa sababu ya treatment yangu ya kizazi. Wamenipa kama miezi 18 ya kuanza kutry kuhusu mtoto na kizazi hivyo. Kwa hiyo yeah, I'm still waiting. Waga nakaga most of the time nasemaga maybe Mungu ndo alinipangia hawa watoto and haitokuja kutokea tena. Like I normally say kwamba labda nilishapangiwa maybe kuwa na uzao wa watoto wawili and then imetokea kwamba sijazaa na Kanumba, na kila sasa hivi like nimekuwa nina series of hivyo, nashika mimba inatoka, nashika mimba inatoka, so I'm like
My name is House Bireni and this is my life.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.